Mahasimu wamepatana. Naam, hiyo ndiyo kauli ambayo unaweza ukasema, na hii imefuatia mahasimu wawili ambao walikuwa hawapikiki chungu kimoja, nao si wengine bali ni Hamas na Fatah, pande mbili ambazo zilikuwa zipo huko nchi ya Palestina, taifa ambalo bado halitambuliki la Palestina. Sasa hawa walikuwa ni mahasimu ambao hawapikiki chungu kimoja, ambao Fatah wenyewe wanaongoza sehemu ya West Bank na ndio wanaotambulika pia kimataifa, ambao wako chini wanafahamika tunasema na jumuiya za kimataifa kama United Nations, Umoja wa Mataifa, lakini pia wanaongozwa na rais wao ambaye anajulikana kwa jina la Mahmoud Abbas, Rais Mahmoud Abbas. Upande wa Gaza kule kukawa kuna Hamas, hao tunaona sasa hivi wanapigana na Israel, ambapo sasa mwaka 2006 Hamas na Fatah walikutana kwenye mgongano, wakawa wamegombana sana, na mwishowe sasa Hamas kutokea kipindi hiko mwaka 2006 ndio wakawa wamepata utawala rasmi wa kuitawala Gaza, ambako kuanzia kipindi hicho Gaza ilikuwa chini yao wao kama chama cha siasa, lakini kama watawala wakuu, lakini pia kijeshi wao ndio wakawa wanajeshi kama hilo ambao tunaona lilienda likashambulia Israel. Kwa hiyo hao ndio Hamas. Lakini sasa baada ya miaka ya miongo hii, zaidi ya miongo miwili ya uhasama na uadui mkubwa sana, vyama hivi vimeungana kwa pamoja, wamekubaliana wataungana, na endapo vita vitaisha, basi wataitawala Gaza kwa pamoja. Kwa hiyo Gaza haitokuwa tena chini ya Hamas kama ilivyozoeleka. Na makubaliano haya au mapatano haya yamefanywa chini ya mkono wa China. Wamepiga picha pamoja na yule mwanadiplomasia mkubwa wa China Wang Yi. Huyo ndio ameongoza, kwa sababu yule ndio Wang Yi ndio waziri wa mambo ya nje, na kama unavyojua siku zote kwenye nchi waziri wa mambo ya nje ndio ambaye anabeba diplomasia ya nchi. Kwa hiyo Wang Yi ndio mwanadiplomasia wa China, na hii inakopo ni mission yao tunasema ya pili. China wamekuwa wanajipambanua sana pale baada ya kuwapatanisha ya Iran na Saudi Arabia. Sasa hivi wameenda kuwapatanisha hawa mahasimu, chama cha Fatah na chama cha Hamas na wanamgambo au kikundi cha Hamas. Inamaanisha kwamba kama nilivyosema, tegemee kwamba endapo vita vitaisha, Gaza itatawaliwa kwa pamoja kwa ushirikiano wa hawa wawili. Lakini pia mbali na hivyo, wameunganisha tena vikundi vingine vilivyokuwa vinapingana wenyewe kwa wenyewe na kuwapinga wao zaidi ya 14 ambavyo vilikuwa vipo mule, vikundi zaidi ya 10 ambavyo vilikuwa vipo humo huko Palestina, wameviunganisha vyote na wote wamesaini mkataba huu wa pamoja wa maridhiano na amani ya kuweza kutengeneza serikali ile ya mpito au serikali ya pamoja kuweza kuitawala Gaza na Palestina kwa ujumla. Na hii sasa imechukuliwa kama hatua chanya zaidi ya muungano, kwamba vikundi hivi ambavyo vilikuwa vinapingana vimekubali kuungana na kuwa kitu kimoja, na siku zote umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha magumu ambao wanapitia kwa kuweza kuungana hivi, imepongezwa sana na kuonekana hatua kubwa sana kwao. Lakini sasa upande wa Israel tayari wenyewe wameongea na wamelani sana hatua hiyo na kusema kwamba wamemlaumu kwa sababu wenyewe wamekuwa wanamtambua Mahmoud Abbas na wamemlaumu na kusema kwamba anaungana na Hamas ambao ni washenzi wauaji. Amejaribu kuwaita majina yote kwa kumnukuu, amejaribu kuwaita majina yote akasema kwamba Mahmoud Abbas amekosea sana kuweza kufanya hivyo alivyovifanya. Lakini yote kwa yote, hiki ndicho ambacho kimetokea. Hamas ya kina Ismail Haniyeh, lakini pamoja na Fatah ya Rais Mahmoud Abbas zimeweza sasa kukutana, kukubaliana, kuweka tofauti pembeni na kufikia maridhiano. Hiyo ndio pia kwa upande wa Hamas imekuwa ni moja, kwa upande wa Gaza huko Palestina imekuwa ni moja ya habari ambayo imekuwa ni kubwa na imeshika vyombo vya habari na vichwa vya habari mbalimbali duniani.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.